Tanzania yenye watu takriban milioni 61 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, inaelezwa kuwa asilimia 15 pekee ya wananchi wake ndio wanaotumia huduma za bima kama kinga dhidi ya majanga mbalimbali. Hapa Zanzibar ni asilimia 5 tu ya wananchi wake ndio wanaotumia huduma ya bima katika hiyo asilimia 15. Katika makala haya tutaangalia ni kwa nini idadi ndogo ya watu wanaotumia huduma za bima na hatua ambazo zinachukuliwa katika kuongeza wigo kwa wananchi kuhakikisha wanatumia huduma za bima ili kuweka kinga za majanga mbalimbali yanayoweza kutokea. Bima ni mfumo au mkataba ambao unahusisha ulipaji wa pesa katika kampuni ya bima ili kujilinda na madhara ya tukio ambalo linaweza kusababisha hasara ya upotevu wa mali au mtaji, ambapo mtu au kikundi cha watu husika hulipa kiasi cha fedha hizo kwa kampuni ya bima kutokana na makubaliano ili kampuni iweze kulipa fidia pale inapotokea tukio ambalo halijatarajiwa na kuleta hasara. Matukio hayo inaweza kuwa ni ajali za barabarani, ajali za moto na hata baharini, na mali nyingine mbalimbali kuweza kupotea. Je, ni kwa nini Zanzibar ina idadi ndogo zaidi ya watumiaji wa huduma za bima licha ya uwepo wa watu mbalimbali wenye mali ambazo zilistahiki kukatiwa bima?
Swala la bima kwanza linakuwa kama si jambo limepokelewa sana kwa Zanzibar, tunaweza tukasema hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii inatokana tu watu wanaingia kwenye bima kwa sababu pengine, kwa mfano bima ya magari, utaona mtu anaweza akasimamishwa na traffic njiani, akapigwa penalty, ndio mtu anakuwa anakata bima. Kwa hivyo umuhimu wa bima bado sana haujachukuliwa sana na wananchi. Lakini pengine kubwa zaidi utaratibu wenyewe wa bima ulivyo. Unajua mtu ukisha kuweka amana yako unaikatia bima na mwenyewe unafanya na efforts zingine, na mara nyingine zinakuwa ni effort ambazo ni costly.
Kuna baadhi ya wateja ambao wanafuata misingi ya dini zao waliona kama hii bima ya kawaida haiendani na misingi ya sheria.
Imani za dini zikitajwa kuwa ni sababu ya watu wengi kuacha kuipa umuhimu huduma ya bima. Kwa mfano, mfumo uliopo sasa katika bima unatafsirika kama ni kitu kisichofaa. Kulingana na wanazuoni mbalimbali, wanasema huwezi kulipia kitu ambacho hauna uhakika nacho kama kitatokea, ambapo pesa iliyolipwa inakuwa inachukuliwa na kampuni ya bima. Mara kadhaa majanga yasiyotarajiwa hutokezea na watu kuingia hasara ya mali zao kutokana na kukosa bima kwa sababu ya kusimamia imani ya dini zao. Na ndiyo sasa ikaja fikra ya kuanzisha bima ya takaful nchini Tanzania. Hii ni aina ya bima ambayo ipo katika hatua za mwisho kuanza kufanya kazi hapa nchini. Nakutana na meneja wa mamlaka ya usimamizi wa huduma za bima Tanzania, ofisi ya Zanzibar, ambapo ananifahamisha kuhusu bima ya takaful, utofauti wake na aina nyingine za bima na sababu za kuanzishwa kwake.
Takaful hizi ni bima kama bima hizi za kawaida, isipokuwa bima hizi zitakuwa zinasimamiwa kwa misingi ya Kiislamu. Katika namna ya kutoa hii huduma ya bima, kutakuwa kuna kampuni ambayo inasimamia huu mfuko wa bima za Kiislamu ambao anaitwa Takaful Operator. Yeye jukumu lake itakuwa ni kuwekeza na kusimamia pesa ambazo zinachangiwa na wadau wa bima ya Kiislamu ambayo inaitwa contributions au michango. Tofauti ya bima ya Kiislamu na bima za kawaida ni kwamba katika bima za kawaida mteja analipa ada ambayo inakuwa ni mchango wake katika kinga ya bidhaa yote anayochukua, kama bima ya vyombo vya moto. Endapo chombo kitapata ajali, basi angalau apate fidia kutoka kwenye kampuni. Lakini endapo hajapata ajali, ile pesa inakuwa ni mchango wake umeshapotea na utakuwa umesaidia katika kuwalipa fidia wahanga wengine. Lakini katika mfumo huu wa bima ya Kiislamu, mteja anakuwa anatoa ada ya bima kwa namna ya mchango.
Inakuwa kama ni, unaweza kusema kama ni hisa, ambapo kama ajali itatokezea atastahiki kulipwa fidia, na kama ajali hajapata yeye, lakini katika ule mfuko haukupata hasara, labda makusanyo yalikuwa labda milioni 10, ajali ikatokezea milioni 5, ina maana ile milioni 5 iliyobakia inabakia kama ni faida kwenye mfuko ambayo inaweza kagawiwa tena kwa wale wanachama.
Miongoni mwa mashirika ya muda mrefu katika utoaji wa huduma za bima hapa Zanzibar, basi ni shirika la bima la Zanzibar ZIC ambalo limekuwa mstari wa mbele kukusudia kuanzisha bima hii ya Takaful, na nazungumza na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo ndugu Arafat, ananielezea hatua ambazo wameanza kuzichukua.
ZIC tumeanzisha kampuni yetu tanzu ambayo inajulikana kwa jina la ZIC Takaful. Ni kampuni ambayo tumeianzisha kwa lengo la kutoa huduma za bima za mrengo wa takaful, kwa maana bima ambazo zinafuata misingi na miongozo ya dini ya Kiislamu. Lakini huduma za bima za takaful ni huduma ambazo mwananchi yoyote pasi na kujali imani au dini yake anaweza kuzitumia.
Wadau na wananchi, ni yapi matarajio yao juu ya ujio wa bima ya Takaful?
Takafulu ni Islamic insurance. Sasa kuna watu wengi kwenye jamii hawatumii huduma hizi za insurance kulingana na imani zao. Sasa kuja kwa hii takaful au Islamic insurance itakuza sana soko la insurance Tanzania, na kukua kwa soko la insurance Tanzania kutakuza mitaji, kutakuza kodi za serikali, kutakuza ajira. Kwa hiyo ni mambo mazuri kwa jamii kwa ujumla.
Kwa utaratibu ambao wameweka, kwa mfano kama huu anasema kwamba kwa mwaka hata kama hujapata ile ajali au athari yoyote kwa kulingana na bima ambayo umeikata, basi zile fedha ambazo unawekesha zitakuwa zinaunganishwa kwa mwaka mwingine, ili sasa wewe utachangia kiasi kidogo. Mimi nahisi ni kitu kizuri na ni bonge moja la idea ambalo wamelileta. Kiupande wangu mimi naunga mkono hili swala kwa sababu kama nilivyosema hapo nyuma kwamba hizi bima ambazo zipo kwa sasa hivi unaweza ukaja ukakaa ukakata ukaikatia gari yako bima au ukakata bima kwa kitu kingine chochote, lakini mwisho wa siku Mungu asikujalie athari yoyote ikutokee, na still pesa unaweza unaendelea kunini kutoa. Lakini kiupande wa bima hii mimi naunga mkono 100%.
Mwanzo kabisa, bima ya Takaful ilianza kupata umaarufu katika nchi za Kiislamu kama Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, lakini pia nchi za Indonesia, Brunei na Malaysia, na baadaye kuanza kusambaa katika maeneo mengine ya bara la Afrika na hata nchi za Ulaya ambapo jamii kubwa ya Waislamu imejikita.